Na akamwambia nitawaongoza kwa mkono wa Musa. Na kweli wana mkono wa Musa. Na kweli kuna wingu linawaongoza. Na kweli kuna nguzo ya moto inawaongoza. Na kuna malaika anawaongoza. Lakini Musa anasema na kuna magumu yalitupata njiani. Ina maana kuongozwa na Mungu sio kwamba magumu hayatakupata. Tena sio magumu, mazito. Hebu soma huo mstari. Anasema hivi: na mambo mazito yaliyotupata njiani. Ila hawa wana Bwana ambao wanapatwa na magumu na mazito, haya mambo mazito, wana Mungu. Ina maana kuwa na Mungu sio kutopatwa na mazito. Ile kuwa na Mungu, magumu yakikupata au mazito yakakuangukia, haimaanishi Mungu hayupo. Wanasafiri wana Mungu, ila njiani wamekutana na mambo mazito, ila Mungu amewaokoa. Ndio maana Biblia inasema hivi, watapigana na wewe lakini hawatakushinda, ila watapigana na wewe. Mungu atawazuia kupigana na wewe, ila Mungu atakontrol matokeo. Narudia tena, Mungu atawazuia wasikupige usoni, ila ambacho Mungu ataangalia matokeo ni nani kapigwa, hawatakushinda. Kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, ila itafanyika. Kila silaha itafanyika, ila Mungu anaangalia isifanikiwe juu yako. Ina maana silaha inaweza kufanyika juu yako na ukaiona kabisa kwamba ni mkuki umepita kweli. Sha! Mbona Mungu kuzuia mkuki uruke? No. Mkuki utaruka, panga litapita, upele utakusogelea, ila hautafanyika juu yako ukafanikiwa. Ina maana kama lengo la mkuki ni kutoa shingo, Mungu ataangalia shingo ibaki. Mabaya njiani utakutana nayo, mazito utakutana nayo njiani yapo, ila Mungu atakuokoa. Jambo ambalo naweza kuhakikishia sio kwamba utapatwa na mazito, no, na kuhakikishia kwamba utatoka salama. Njia za kutoka mautini anazo Bwana, hizo akumwachia adui. Njia za kutoka mautini hajamkabidhi yeyote, anazo yeye. Kwa hiyo wapambane na wewe, ila wakijua kabisa inapofika nani aende mautini, ufungua nao Bwana. Anasema hutakufa bali utaishi, ili uyasimulie matendo makuu ya Bwana. Ina maana mauti itafanyika, uchawi utatokea, balaa litatokea, lakini kwenye kufa sitakufa. Hebu simama waambie sitakufa. Rudia tena, sitakufa. Kaa tena. Ila mauti itasukwa. Na yeye kwenye hapo Bwana anaangalia tu, wacha isukwe. Mimi Bwana huwa na control matokeo. Matokeo ni huyu Bwana asife. Hicho ndo anacho control. Mabaya hayatakupata wewe. Ina maana kwamba yapo, ila utayaona na utashangaa umepita salama. Musa anamwambia Yethro, njiani tulipatwa na mambo mazito, lakini mkono wa Bwana ulituokoa. Yaani kumcheka aliyepatwa na mambo mazito ni kumcheka Bwana, kwa sababu wale waliokuwa na Mungu walipatwa na mambo mazito pia. Mazito yaliwaangukia. Na Musa aoni aibu kumwambia Yethro, Midiani, ni kuhani wa Midiani, kwamba sisi unapotuona tuko na Bwana, ila mazito yametupata, lakini tunamshukuru Bwana ametuokoa nayo.